Mshauri wa rais katika masuala yanayohusu haki za kina mama Harriette Chiggai amesisitiza kuwa serikali imejitolea katika harakati ya kupigana na viini vipya vya HIV, mimba za mapema na ukatili wa kijinsia. Akizungumza katika sherehe ya tano ya wanawake katika rasilimali watu kule Mombasa, Chiggai amesema kuna haja ya kudumisha ushirikiano katika sekta mbalimbali katika harakati ya kumaliza viini vya ukimwi kama tishio la afya ya umma.
The president pronounced himself on matters FGM, which is very important for this country. It has never happened. He's the biggest champion for women. Various interventions that the government is doing. Number one, you saw the matters to do with the sanitary towels. The government has taken it up and it's saying it's going to give sanitary towels to young girls. That already has given dignity to the young girl, and it has made the young girl now stay in school, because when you go to the rural setup, that is where we have a big challenge.
Kulingana na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Saini, kuna maambukizi 98 yanayofanyika kila wiki kwa umri wa miaka 10 na 19, huku Chiggai akifichua kuwa serikali inatumia bilioni 6.1 kusaidia wasichana 256 wanaopata ugumu wa kuzaa kila siku.
Most young girls, their birth system is not ready to deliver a child. They have to go through a CS. The children have to be born through the cesarean section. That cost is a cost on government because they'll be taken to government hospitals for the cesarean section to be conducted. Calculate that by the minimum amount of money that takes to deliver a child. Then multiply that by the number of children who are born. That's the cost on government. A bare minimum is about 6.1 billion shillings.
Chiggai amewarai wanajamii kubadilisha mawazo yao kuhusu wanawake na kina dada, huku akiwaomba jamii kuangazia masuala yanayohusu wanawake na kina dada.
To end matters to do with FGM, the society has to participate. The rural women must say, we must end FGM because it's a bad cultural practice. The men must also say, we are supporting our women and girls. We must end FGM, because if you look at FGM, what is it really? It's a selfish space for sexual pleasure, where women are curtailed in a small box and the men are the ones who have the right for the day. So there's a lot. The fact that the president pronounced himself on that, it means everybody else must toe the line.